Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatia kipindi hiki mpaka mwisho na vipindi vya nyuma ili upate baraka za roho na mwili. Kumbuka neno la Mungu limelipiwa gharama likabeba pakeji ya uzima wa milele na uzima wa miili yetu hii hapa duniani. Tunaporejea kwamba mtu anapokukosea msamehe ili mpate kuyajenga, ili msilipizane kisasi, maana msiposameheana inawezekana mkalipizana kisasi, mwili huu ukapata mauti, roho pia, maana msiposameheana hata siku ya mwisho Mungu hukumu hata tusamehe. Leo tunajifunza kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 22 inasema: Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanyapo vema wala hamtatishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakayewazuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8, waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Nini fundisho hapa katika sura hii ya 3 ya Petro wa kwanza inatufunza nini? Cha kwanza, familia ya baba na mama na watoto kuwa na umoja katika upendo wa kimungu ili kuvuta wengine walio nje ya ufalme wa Mungu kwa kutazama mienendo yetu katika familia zetu. Upendo hauwezi kumkwaza mwenzake. Pia hutimiza haki na kweli na uhakikisha kila mmoja anakuwa furaha kwa familia, yaani mtoto, mama, baba, kuwa furaha katika kweli na haki, sio uchungu na huzuni ya familia. Hilo sio lengo la Mungu wa mbinguni kuianzisha familia ya baba na mama katika bustani ya Edeni. Kumbuka, upendo kukosa kwenye familia unasababisha watu wanaoshuhudia migogoro ya ndoa na familia huogopa kuingia kwenye agano la Mungu la ndoa takatifu na kubaki kuwa masingo mama au masingo baba na kuwa chanzo cha uzinzi wa kudumu ambao ni dhambi ya kudumu na jehanamu baada ya hukumu isipotubiwa. Rejea kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 inatukumbusha kuhusu hii dhambi ya uzinzi. Inasema, au hamjui ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala warawiti. Unaona? Lakini jambo lingine la pili linatufundisha kuwa tuwe wanyenyekevu, maana unyenyekevu huvuta nguvu za Mungu zitende kazi kwa ubora katika maisha yetu. Rejea Yesu Kristo pale alipouendea msalaba, alikuwa mnyenyekevu na mauti tena ya msalaba, ya fedheha, ya aibu, akafanikiwa kurejesha nguvu za Mungu kwa wana wa Mungu na kwake pia, ili apate kutumiliki tulio hai na waliokufa. Lakini kitu kingine tunaonyeshwa na kukumbushwa kwamba Kuwa kumbe Yesu alipokufa siku pala anatufanyia ukombozi katika msalaba, ambao ni siku ya sita, leo ikiwa siku maarufu kwa kujulikana kama Ijumaa, roho yake ilienda kuzimu kufanya kazi ya kuhubiri pia roho zenye dhambi za miili iliyoangamia kipindi cha gharika ya Nuhu. Hapo tunathibitishwa kwamba kumbe binadamu hufa mwili tu, roho yake inaweza ikaenda kuzimu ikaendelea na maisha ya mateso pale, kama ilikufa dhambini i hai. Maana yake aliwaendea, maana yake Yesu Kristo hapo anatuthibitisha alimiliki walio hai na waliokufa pia. Kumbuka Yesu akiwa kuzimu alifanikiwa pia kumnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu alizozichukua shetani kupitia Adamu na Eva, wazazi wetu, katika bustani ya Edeni. Rejea Ufunuo 1 mstari wa 18 inasema wazi sana kuhusu habari ya ufunuo wa Yohana kuhusu Yesu Kristo alivyojidhihirisha kuhusu nyakati zijazo katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho kabisa ambacho alikileta katika ulimwengu wa roho kupitia mitume wake. Yesu anasema, na aliye hai ni Yesu huyo, nami nalikuwa nimekufa, ni Yesu huyo, na tazama ni hai hata milele na milele. Ni Yesu anaongea, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Narudia hapa, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Maana yake anazo, tunaruhusiwa kuombea hata roho zilizofungwa kuzimu, pengine za mababu zetu ambao wamekufa hata injili hawakuisikia. Maana Yesu Kristo ametupa mamlaka makubwa sana sisi ambao tuko hai, tumwendee kwa upole na damu yake kama sadaka. Maana alinena yeye mwenyewe kwamba ombeni neno lolote nitalifanya, ili Mungu wa mbinguni atukuzwe kupitia mimi. Kwa hiyo tuombe, tusiwe na hofu kuzikumbuka nafsi za watu waliofungwa kuzimu, waliokufa na walio hai. Kumbuka jambo hili, kuzimu unaweza ukaenda na unaweza ukatolewa, lakini jehanamu mpaka leo muda huu ninapoongea haijaanza kufanya kazi, inasubiri kiama pale mpinga Kristo na malaika waasi watakapokusanywa na kutupwa katika jehanamu, humo hutoki tena na hakuna msaada wowote. Na ukumbuke kuwa mpaka sasa hivi jehanamu haijaanza kazi kama tulivyohubiriwa na watumishi mbalimbali ambao Roho Mtakatifu alipigwa chenga na nguvu za giza zikapoteza ukweli. Ndivyo ilivyo. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tuwe na moyo wa unyenyekevu katika kweli na haki, na tuwe chanzo cha furaha kwa wengine na sio uchungu kwa wengine. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.